Kwa hiyo mkirudi nyumbani mkawaambie wazazi, Rais Samia ametuletea hela ya kujenga madarasa mangapi? Mangapi? 10. Ya kisasa mazuri. Sawa eh? Haya, tumpigie tena makofi Mama Samia. Haya watoto wangu, nashukuru sana. Lakini pia nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa nafasi aliyonipa ya uteuzi juzi siku ya Jumamosi kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mwanza nikitokea manispaa ya Ilemela. Lakini kubwa ambalo tunalo kwa hapa ni kwamba tarehe 16 mwezi wa 12 Mheshimiwa Rais alizungumzia changamoto ya madarasa kwa watoto hawa baada ya kuwa ameona picha ilivyo. Na jana tena wakati akiapisha viongozi mbalimbali alizungumzia jambo hili. Kwa hiyo jana tukakaa na wenzangu tukafanya maamuzi ya kujenga madarasa 10 kwenye eneo hili ili kusaidiana na haya 6 yaliyopo kuhakikisha kwamba tunapunguza changamoto hii ya madarasa kwenye shule ya Nyerere iliyoko hapa. Kuna shule nyingine pacha Mandela na yenyewe ilikuwa na changamoto kama hii, lakini tulisolve kipindi cha nyuma kabla sijaondoka ile kwa awamu ya kwanza, lakini ilikuwa awamu ya pili ifuata ilikuwa ni hapa, lakini walio wenzangu hawakufanikiwa, hawakubahatika kuweza kutatua hii changamoto, na ofisi ni taasisi, sio mtu. Kwa hiyo imenikuta mimi, tumeanza hapa, tumeshaleta shilingi milioni 200 za kuanzia. Hii kazi itajengwa usiku na mchana, na ndani ya siku 60, nikichelewa tena siku 75, haya madarasa yatakuwa yako tayari kwa ajili ya kutumika.
Na labda matarajio ni kwamba madarasa haya 10 yatakapokamilika yanakwenda kuondoa changamoto kwa wanafunzi wangapi katika shule hii?
Hapa kuna wanafunzi kama alivyosema mwalimu takriban 1500. Kwa hiyo tukijenga wakikaa wastani hata wa 50 tutakuwa tumeshaweka watoto 500. Watakuwa tumepunguza ufunguo. Upungufu of course madarasa yanahitaji zaidi ya 22. Tukiangalia ile ratio ya serikali ya 40 na ngapi? 45. Lakini kwa sababu huu ni mkakati wa dharura, lakini tunao mkakati wa kudumu. Kuna kiwanda nilikianzishaga hapa mwaka 2017 tumekuta kimesimama na chenyewe na kwenda kufufua kile kiwanda ili sasa kwa maana ya mkakati wa muda mrefu na endelevu ni kufufua kule, kwa sababu iko misingi ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wakati nilikuwa naona niko Nzega alikuwa anachimba chimba na wananchi, imeishia kwenye misingi. Kwa hiyo nimeshatengeneza hesabu zangu kwamba nikinunua gari 10 za simenti za kwa milioni 150 naweza nikafyatua tofali 227,500 ambayo yatatosha kujenga madarasa 190 kwenye halmashauri yetu. Hata juzi wakati ndio nimefika kuripoti, nilibahatika kukuta baraza la madiwani nikashiriki, nikaomba madiwani sasa waanze kuhamasisha wananchi kujitolea kwamba nitakapokuwa nimetengeneza zile tofali waje wachukue ile wananchi ile misingi sasa wapandishe kwa maboma, alafu tushirikiane kwa pamoja kupaua ili kupunguza changamoto ya madarasa kwenye halmashauri ya jiji la Mwanza.
Uhaba wa vyumba vya madarasa ulitazamwa kama changamoto pia na wazazi. Una kipi cha kuwaeleza wazazi?
Wazazi tushikane mkono. Wakati ule nakumbuka hapa mnapopaona wanakochimba hapa, wazazi walikuwa wameanza kuchimba kushirikiana ili tuweze kwenda mbele kwa pamoja na mheshimiwa diwani. Sasa mimi sisi kwa dharura hii ya sasa hivi tunafanya hii mwanzo mpaka mwisho, lakini huu si mwisho kabisa kwamba waanze tena kuendelea kuchimba misingi kwa sababu uhakika wa kupata tofali upo.
Ndio, lakini tukiachilia mbali swala hilo, kuna swala la wanafunzi kukaa chini. Inaonekana kuna uhaba wa madawati. Kwa hili labda mmejipangaje?
Ni kweli ukiangalia viazi madarasa yako 6 yanatakiwa yawe 22. Obvious hilo huo upungufu unauona. Umeona uko wazi. Kwa hiyo pamoja na hii nimeshajadiliana pia na wenzangu na mstahiki meya na wajumbe management ambao nimewakuta kwamba kwa sasa tutaweka utaratibu wa kutengeneza kama madawati kwanza 4000 Ambayo yatagharimu takriban shilingi milioni 300 kwa haraka haraka. Wakati tunajipanga kabla ya mwaka huu wa fedha kuisha, tutakuwa tumeshafanya hiyo kazi ya madawati kama 4,000 kwanza kupunguza uhaba uliopo. Tutaangalia hasa shule ambazo zimeathirika kwa kiasi kikubwa. Sio hii peke yake, kuna shule nyingine inaitwa Kanyerere iko kule Butimba na yenyewe ina shida kama hii. Tunahitaji kumalizia madarasa watu waingie. Sasa kwa sababu nimeingia ndio kwanza leo na siku ya tatu, natakiwa kufanya assessment ya hali nzima. Lakini pia nashukuru jana niliwasiliana pia na mkurugenzi wa elimu TAMISEMI kuhusiana na kadhia nzima tulionayo, lakini kwanza tutapambana kwa mapato ya ndani. Pale ambapo tutakapo hitaji msaada wao tutawaambia, lakini kwanza akili yote iko kwenye mapato ya ndani kuhakikisha kwamba tunatumia katika kutatua changamoto za wananchi.
Wakabili.
Yaani changamoto zetu kubwa katika hii shule kweli ilikuwa ni upungufu wa madarasa. Watoto walikuwa wanabadana katika madarasa, wanakaa zaidi ya 100 na kitu katika darasa moja, kwa sababu vyumba tulivyonavyo ni hivyo 6. Lakini kwa sasa sisi tunashukuru sana kwa sababu tumeona ujenzi umeanza hapa wa vyumba 10, vitakuwa vimekidhi kwa kiasi kikubwa sana kutusaidia katika kufundisha kwa walimu na kujifunza kwa wanafunzi. Kwa hiyo kwa kweli sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuliona hili ni la muhimu katika hii shule yetu, na pia tunamshukuru pia mkurugenzi wetu amekuwa karibu na sisi na alifuatilia hili kwa ukaribu sana. Kwa hiyo tunaamini kwamba haya majengo yatatengamaa ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo itatatua changamoto hiyo ya ukaaji wa wanafunzi darasani na kutatua ile changamoto ya walimu kufundisha.
Kitaaluma, labda mazingira yalikuwa yakiwaathiri vipi?
Kitaaluma ilikuwa na athiri kwa sababu ukiangalia katika kujifunza mwanafunzi anatakiwa akae katika ile ratio. Tunajua kwamba darasa moja linahitaji wanafunzi angalau kuanzia 45, wasizidi 45. Lakini ukiangalia wanafunzi walikuwa na darasa, wanabanana darasani kiasi kwamba hata mwalimu kupita darasani kule kupitia mwanafunzi mmoja mmoja ilikuwa ni ngumu. Lakini angalau sasa kwamba watakaa wanafunzi 45 darasa moja, ni rahisi mwalimu kupita wakati anafundisha na kumpitia mwanafunzi mmoja mmoja kufanya assessment darasani humo humo kabla hata hajachukua daftari na kuanza kumsahihishia mtoto.
Kwa majina naitwa Thomas Rusoranya, mwenyekiti wa mtaa huu wa Nyerere. Changamoto katika shule ya msingi Nyerere kwanza ni upungufu huu wa madarasa. Kwa ujumla kupitia wananchi na jamii inayozunguka shule waliona kama hii shule pia imetengwa. Lakini kwa sasa kupitia viongozi wetu, Mheshimiwa Rais, mkuu wetu na mkurugenzi wetu ametuheshimisha kutuletea vyumba vya madarasa 10 hapa. Kwa hiyo tutakuwa tumekizi changamoto ambazo zilikuwa zinatukabili hapa, ukiwemo mrundikano wa wanafunzi. Darasa moja linakuwa na wanafunzi zaidi ya 200, 100 na kitu, lakini kwa sasa angalau tutakuwa tumepunguza kwa kiwango kidogo.
Kitu kilichokuwa tunawakabili sana ni madarasa pamoja na madawati. Shida tulikuwa tunaipata kwa sasa ilikuwa ni madarasa. Lakini tunamshukuru Mama Samia kwa kutujengea madarasa 10 pamoja na ofisi. Na waahidi tutasoma kwa bidii na tutafikia malengo yetu.
Naitwa Alex Jafet, nasoma shule ya msingi Nyerere. Tunamshukuru Mama Samia kwa kutujengea madarasa. Tulikuwa na upungufu wa madarasa na ofisi. Walimu walikuwa na banana ofisini, wengine hadi wanakuja kukaa hapo chini ya mti, walikuwa walimu wana banana. Wanafunzi tulikuwa tuna upungufu wa madawati, tulikuwa tuna banana. Unaandika mwenzako anakuja na yeye anajisombekeza hapo, anakupushi, unaandika vibaya, mwalimu anakuja anakuchapa, umemwandikia kazi mbaya. Tulikuwa hatuwezi kusoma vizuri kwa sababu tulikuwa hatuna madarasa, vitabu, ofisi ya mwalimu mkuu, mwalimu mkuu na yeye ofisi yake na yenyewe inakaa humo humo darasani, na wanafunzi wanampigia kelele, anakuta na wageni, wanafunzi wanampigia kelele. Mwalimu mkuu alikuwa hana ofisi, lakini tunamshukuru Mama Samia kwa kutujengea ofisi pamoja na madarasa.